Naitwa Jocelyn Kamuhanda, ni mkuu wa kitengo cha masoko benki ya CRDB. Tumefurahi sana kuwepo na nyie siku ya leo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kufika na kutuwezesha sisi kuwepo hapa mbele kuleta kile ambacho benki imekiandaa kwa ajili ya wateja na wale ambao sio wateja. Labda tu niwarudishe nyuma kwa nini leo tuko hapa. Mwaka 2022 tulikuja na idea moja inaitwa Instapreneur. Kwa nini Instapreneur? Instapreneur ilikuwa ni jukwaa ambalo linawapa nafasi wafanyabiashara ambao wako kwenye mitandao ya kijamii. Na lengo kubwa kabisa la sisi kuja na Instapreneur ilikuwa tuliangalia kile ambacho tulikuwa tunakiona kiko sokoni. Kwa miaka ya nyuma mitandao ya kijamii ilikuwa ni zaidi kuwa na marafiki, kujiunga tena na wale uliokuwa umesoma nao, labda mmepotezana, mnakutana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wakati wa Uviko 19 COVID, tukaona pia watu wengi wakaanza kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya biashara. Ndio kabla ya hapo ilikuwa inafanyika kwa udogo, lakini tukaona umekuwa ni biashara, watu wanafanya mpaka biashara kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama benki inamsikiliza mteja, tukaona pia na sisi ni fursa nzuri ya kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawafanya hawa wafanyabiashara pia wakaelimika zaidi, lakini pia waweze kupata huduma za kibenki ambazo zinaweza kuwasaidia kukuza zile biashara zao. Kwa hiyo mwaka 2022 hapa hapa makao makuu tulizindua kwa mara ya kwanza Instapreneur. Na wakati tunaenda kuifanya hatukutegemea yale mafanikio ambayo tuliyaona, kwa sababu mwanzo tulisema maybe watakuja wachache, na pia ni space ambayo sisi kama benki tulikuwa hatujaingia. Yaani ni sehemu ambayo ukiangalia kwa uuzaji wetu sisi kama benki tutatumia matawi, tutatumia simu kwa kupitia sim banking, kwa kupitia mawakala, lakini hatukuwahi kwenda kwa wale wafanyabiashara ambao wako mitandaoni kuwafuata pale walipo. Kwa hiyo mwaka 2022 tuliweza kuzindua na tulipata watu wengi sana. Na bado nakumbuka ile siku watu walikuwa ni wengi mpaka tukajikuta ilikuwa hiyo sehemu floor moja tukajikuta tumehamia na floor ya pili. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu walikuwa na kiu ya kupata kitu kama hiki ili wa kwanza waweze kujifunza jinsi gani ya kufanya biashara mitandaoni kwa usalama zaidi. Lakini pili ni kufahamiana. Wafanyabiashara wengi waliokuja ile siku waliweza kufahamiana. Unakuta mmoja labda ana biashara ya kuuza viatu, mwingine ana biashara ya kuuza mashati. Kwa hiyo kwa umoja wao wakaweza kukutana na kuweza kusaidiana kwenye biashara, kwa sababu anayevaa shati pia anavaa na kiatu. Lakini pia tuliweza kuwafahamisha kuhusu bidhaa na huduma ambayo benki inatoa. Benki tunatoa huduma nyingi za mikopo, tunatoa huduma, ataziongelea pia mkuu wangu hapa, nisingependa kwenda kule sana, lakini kwa ile siku tuliweza kuonyesha jinsi gani wanaweza kunufaika pia kwa benki. Lakini tukaenda zaidi kuweza kuwaunganisha na wale wadau wetu wakubwa wa karibu sana ambao wanasaidia wafanyabiashara katika utendaji wao wa kazi. Kwa mfano, shughuli za bima tuliweza kuwaunganisha na CRDB Insurance ambao waliweza kujua ni huduma gani za bima mbalimbali zinaweza zikatumika na hao wafanyabiashara wa mitandaoni, ili pia kuhakikisha tuseme kama ni mizigo yao ifike mahali kwa usalama, au kama ni mtu anataka kuhakikisha kwamba bidhaa yake imemfikia anakatiwa bima, inaweza ikamfikia kwa usalama zaidi. Lakini pili, tuliweza kuwakutanisha na yale makampuni ambayo yanatoa huduma ya usafirishaji. Tuligundua kwamba hawa wanaofanya biashara mitandaoni wanatoa mizigo yao China, wengine wanatoa Uturuki, wengine wanatoa India, hata nchi za karibu za jirani hapa kama Kenya na Uganda. Tukasema kama ni hivyo, ni muhimu pia tuweze kuwaunganisha na yale makampuni ya usafirishaji ili waweze kufikisha mizigo yao kwa wakati na kwa usalama zaidi. Kwa hiyo tuliweza kuwakutanisha na hayo makampuni, lakini mwisho kabisa walikutana na wale wenzetu wa matawini ambao wanasimamia biashara za benki kwa kupitia matawi. Kwa nini tulifanya hivyo? Ili kuhakikisha katika kufanya biashara zao mitandaoni, pia wanaweza wakapata huduma za kibenki kwa ukaribu zaidi. Biashara kama biashara inaendana pia na mikopo, na mikopo lazima uelimishwe. Hauwezi ukafanya event ya siku moja ukasema umeweza kuhamasisha au kuelimisha watu kwa umoja wao. Kwa hiyo tukasema ni vizuri wakikutana na wenzetu wa matawini, pia ni rahisi wao wakitoka pale wajue kabisa wana mtu wa karibu zaidi pale wanapohitaji sana sana elimu ya kuhusu mikopo, au wanapoweza kuja na wanataka kukuza biashara zao, ni nani wa kuwasiliana naye ili kuweza kupata huo ufahamu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekuja kwa kivingine, tu kubwa ni kuweza kukuza biashara zao. Lakini kitu kingine ambacho kwa mwaka huu ni cha kipekee zaidi, Tuliweza kuchukua maoni ya wale ambao walikuja kwenye Instapreneur ya kwanza na ya pili, kwa sababu ni mara yetu ya tatu tunafanya, kuweza kuangalia kulingana na yale maoni yao ni kitu gani tunaweza kukifanya kwa utofauti zaidi kwa mwaka huu. Na mwaka huu tuna maeneo mengi ambayo yatawasaidia wale wafanyabiashara wapate kama consultation, ambao kutakuwa kuna vibanda mbalimbali, mtu ataweza kupata huduma kulingana na tatizo lake linalomkabidhi kwenye upande wa biashara yake ya mtandaoni. Na tumeifanya bado ni siku ya Jumamosi, itakuwa ni Jumamosi tarehe 26, Jumamosi hii inayokuja. Kwa nini Jumamosi? Pia ni feedback iliyotoka kwa wao wanaofanya biashara mtandaoni. Kwa wao ni siku ambayo kidogo inakuwa ni tulivu, wanaweza wakaja wakajifunza. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu, tarehe 26 mwezi wa 7 2025, hapa hapa CRDB makao makuu.
Jina langu naitwa Muhumuliza Buberwa, ni kaimu mkurugenzi wa wateja wa awali na wakati, lakini pia mwenye dhamana ya usimamizi na uendeshaji wa matawi ya benki ya CRDB. Katika siku hii ya leo ambapo ni siku ya muhimu sana, ambapo tunaenda kuwatangazia juu ya ujio au uwepo wa msimu wa tatu wa semina yetu maarufu, semina yetu ya Instapreneur. Na nafikiri mkuu wetu wa kitengo cha masoko dada yangu Jocelyn ameeleza kwa kirefu juu ya ni malengo gani ambayo benki tunayalenga kwa uwepo wa semina hii ya Instapreneur. Nafikiri wote tunafahamu kwamba sasa hivi dunia imebadilika kwa kasi sana, maendeleo yapo makubwa sana ya sayansi na teknolojia, na pia kama benki hatuna budi kuhakikisha kwamba pia na sisi tunabadilika ili kuweza kuendana na namna ambavyo teknolojia inabadilika. Wote tunafahamu kwamba uwepo wa mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok na mitandao mingine imebadilisha sana namna ambavyo biashara zinafanyika. Kwa hiyo kama benki tumeona ni muhimu ili tuendelee kuwafikia wateja wetu. Tunajua kwamba tunazo njia za kawaida ambazo tunazitumia kuwafikia wateja wetu. Tunajua kwamba tuna semina nyingi sana ambazo tunazifanya, nyingine tunazifanya kwa njia ya watu kufika kwenye matawi yetu. Ukifika kwenye matawi yetu tunafahamu kwamba unaweza ukapata ushauri wa kibiashara, lakini tumeona kuna segment muhimu sana. Segment hii ni segment ya wale ambao wanafanya biashara kwa njia ya mtandao. Tumeona ni muhimu pia tuweze kuwafikia kupitia semina hii ambayo itaenda kufanyika tarehe 26 mwezi wa 7 kama alivyoeleza mkuu wetu wa kitengo cha masoko. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii kuna maelfu ya Watanzania ambao wanafanya biashara kwa njia hii ambayo nimeisema awali. Kwa hiyo ni muhimu kama benki yetu kuendelea kuwapatia mafunzo ambayo yatawasaidia kwa vitu vingi sana. Nitaeleza tu faida ambazo kwa yule ambaye atabahatika kuweza kurejista na kuweza kushiriki katika mafunzo haya ataweza kuzipata. Namba moja ni kupata elimu. Elimu, wanasema elimu ni bahari na elimu haiishi. Elimu haina mwisho, si ndio? Kwa hiyo tunaamini kwa wao kushiriki wataendelea kupata elimu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya benki ya CRDB. Kwanza wataweza kupata juu ya bidhaa zipi ambazo benki ya CRDB tupo nazo kwa ajili yao. Siku ya leo sio siku ya kuieleza ni bidhaa zipi. Najua kama unatembelea matawi yetu, unapita kwenye kurasa zetu za kijamii, yawezekana ukawa umeshakutana na matangazo mbalimbali, lakini siku hiyo ukifika utaweza kupata mawasilisho mengi sana kutoka kwa wataalamu wetu ambayo tunaamini ataisaidia biashara yako kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine. Lakini jambo nyingine ni kuzitambua fursa. Unajua yawezekana ukawa unafanya kazi, unafanya biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii, lakini kuna baadhi ya fursa ambazo unahisi unazifahamu, lakini yawezekana ukawa huzifahamu. Kwa hiyo kupitia kwa wenzako ambao watakuwa wameweza kushiriki, pia itamsaidia mjasiriamali kuweza kufahamu fursa mbalimbali ambazo zipo. Lakini wanasema ni kupata connections, ndio ameeleza dada yangu Jocelyn hapa kwamba ukishiriki manake utakutana na wenzako ambao pengine wanafanya biashara kama ya kwako au wako kwenye ule mnyororo wa thamani, value chain. Kwa hiyo yawezekana ametoa mfano mzuri wa shati na kiatu. Yawezekana unafanya biashara moja, lakini ukifika utaweza kuwajua na wengine ambao wako katika mnyororo wa kile ambacho wewe unakifanya. Lakini kuna vitu vingi kama usalama wa biashara yako kupitia mtandao pia utaweza kujifunza. Kuna njia mbalimbali za kupokea malipo na wewe kuweza kulipa. Ukifika utaweza kujifunza ni namna gani ambavyo wewe kama mfanyabiashara wa kupitia mtandao unaweza ukapokea malipo au unaweza ukawalipa wale ambao unafanya nao kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, semina hii kuanzia imeanza tumesema kwamba ni msimu wa tatu.
Mpaka sasa zaidi ya wajasiriamali 3,000 wameshapitia semina hii. Kwa hiyo kama benki imeweza kuwagusa wajasiriamali 3,000 na hao wajasiriamali 3,000 maanake tumekuwa tukipata feedback mbalimbali kutoka kwa hao wajasiriamali. Tunaona ni namna gani ambavyo wameweza kupiga hatua moja kutoka walipokuwa kipindi hawajapata haya mafunzo na sasa hivi ambapo baada ya kuwa wamepata mafunzo na tumeona biashara zao zikiweza kuendelea. Na kwa hili pia ni muhimu sana kwa wajasiriamali, kwani tunaamini kwamba kuhudhuria kwao kutawasaidia kuweza kuyapata haya yote ambayo nimeyaeleza. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukashiriki katika semina hii? Ni rahisi. Tumesema ni tarehe 26 mwezi wa 7. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa hivi, anza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Kuna linki kule utaipata, utaweza kufanya registration, utafanya usajili wako kule. Lakini ikitokea kwamba kwa namna moja au nyingine umepata changamoto wakati ukifanya usajili, bado usipate changamoto. Matawi yetu yote yako wazi kuhakikisha kwamba kama umepata changamoto, fika kwenye tawi letu, utaweza kupata suluhisho, watakusaidia ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya usajili.